1,000 baada ya kuona hao wanapata 1,000. Umeona? Kwa ndio hivyo, ndio maana uongozi ndio pale unawaambia anashusha abiria.
Kusitisha huduma.
Sisi tuna TRA ya kutoka Tunduma Mkutano. Kero kubwa inayoniumiza kichwa na kunisumbua kichwa changu ni kuhusu bajaji. Bajaji imekuwa ni changamoto kubwa ambayo nayo pia inaonekana kama imepewa TRA ya kutoka Tunduma Mkutano. Najua bajaji ni ruti town ambayo inastika halmashauri ya mji, lakini kinachonishangaza bajaji nayo pia tumekuwa tunafika nazo mpaka kilomita 100, kilomita 70, kilomita 50. Watu waambie bajaji mwisho wao ni wapi, ili na sisi tuweze kugawana ajira za papo kwa papo. Kwa tunaomba kwa hili tunahitaji msaada kutoka kwenye nguvu ya serikali. Hatuwezi kutumia mkono wa mgomo kwa sababu bajaji ni wengi kuliko sisi.
Kero ambayo tunakutana nayo katika safari zetu za Tunduma Mkutano ni bajaji. Tunapotegemea tutapata abiria, unakuta wao wameshachukua abiria. Kwa hiyo kimsingi tunafika hapa hatuna abiria, na tunapoondoka hapa tunategemea tutapata abiria njiani, lakini hatupati abiria. Kwa hiyo tunakosa kufanya kazi sawa sawa inavyotakiwa. Tunafika hapa hata hela za mafuta tunakuwa hatuna. Kwa hiyo tunafika mahali unakuta kama kazi inakuwa chungu sasa.
Majina naitwa Idi Abubakar Sambo, ndo mwenyekiti wa madereva Tunduma Mkutano. Kero hii nimeishughulikia. Kwanza tulienda kwa DTO, tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Lakini baadaye akasema bwana all and all, yani vyote, yani yote tena yote, mimi bajaji siwezi nikazikataza, zitaendelea na mimi ndo nilioziruhusu, na nyie kama mnaona bajaji zinafanya kazi, nyie uzeni Hiace zenu kanunue bajaji. Kikweli majibu hayakuwa ya kiungwana. Tumeshahangaika sana sana. Kila siku tukienda huku, tukienda kule, majibu yanakuwa ni empty, hamna kitu yani. Kwa kifupi sisi kinachotuuma zaidi ni hicho tu kwamba kuna sheria tunaijua kabisa, hii ni sahihi kabisa, hii sheria inatakiwa ifuatwe. Lakini mwisho wa siku wale wale wanaosimamia hiyo sheria wanaifumbia macho na kuiangalia tu, watu sisi tuendelee kuumia. Sisi kikubwa tunachoomba wahusika wa hili jambo. Hapa kinachotokea kikubwa ni kwamba wanataka tuchonganie sisi na wabajaji. Kwa sababu mwenyekiti wa bajaji kuna siku alisadiki kusema mkiendelea kutuzuia pale sisi tusipakie, sisi ni wengi kushinda nyie. Sisi tukija hapo tukiamua kuleta fujo nyie hamtuwezi. Nikamchukulia mwenyekiti kwa udhaifu wake wa maneno, kama binadamu hawezi kuwa ni mkamilifu. Aliongea pasina kujitambua.
Kwa majina naitwa Imamu Abdalla Athmani, ndo mwenyekiti wa madereva bajaji wilaya ya Momba. Haya malalamiko ya watu wa Hiace sio ya kweli, kwa sababu wao wenyewe wanaingilia ruti nao pia za watu, kwa sababu wanaingilia ruti za watu wa mabasi, sababu wao hawaruhusiwi kufika Laela, lakini wao wanafika mpaka Laela. Lakini swala la bajaji kufika labda huko wanaposema wao ni waongo, kwa sababu huko huko wanapozikuta bajaji unakuta bajaji ni za huko huko. Ndarambo kuna bajaji za kule kule, wamiliki wa bajaji ni wa kule kule na zinafanya kazi kule kule Ndarambo. Isanga pia pana bajaji, wamiliki wa bajaji wanakaa Isanga na wanatumia bajaji zao Isanga hiyo hiyo, si ndio? Hizi za Tunduma zinafanya kazi Tunduma hii hii. Hao watu wa Hiace ni waongo. Sijawahi kukaa na watu wa Hiace hata siku moja kujadiliana hilo. Kwa sababu sisi na watu wa Hiace wana chuki binafsi tu na sisi.
Kwa mfano, kwa mgogoro huu ambao wanazungumzia Wahaisi, mi naona kwa upande wao Wahaisi kama Wahaisi wajitetee tu wao kama wao, lakini wasituingilie sisi, kwa sababu na sisi LATRA wametufikishia Mzumila, lakini pia wameturuhusu kuchukua LATRA ambayo itatoka Mzumila kwenda kituo kingine. Kwa maana yake utakayemkuta huko ana LATRA inayomruhusu yeye apige ruti ya pale kilomita 10 kutoka pale kwenda huko anakoenda.
Mimi nafikiri watu wa bajaji na watu wa Hiace sio Tunduma, hatujaielewana nao hao watu. Wenyewe washaziona bajaji kwamba zimekuwa ni tatizo kwao. Na bajaji sio kwamba zinaingilia ruti za watu wa Hiace. Bajaji siku zote ukizifuatilia zenyewe zinachukua watu kutoka barabarani zinaingia ndani ambako Hiace hawafiki.
Kwa hiyo maelekezo yetu kama serikali wilayani Momba, wamiliki wa vyombo vya usafirishaji wameomba leseni kufanya kazi hiyo, waendelee kutoa huduma. Ikiwa kuna mtu anaona Hawezi kabisa kutoa huduma, asihamasishe wengine wasitoe huduma. Badala yake yeye ndio aweke gari lake nyumbani, aache wengine waendelee kutoa huduma.